Na ndugu mtazamaji, karibu katika mfululizo wa masomo haya yanayohusiana na afya kutoka Erastobe Food Product. Na ndugu mtazamaji, kama unavyoona, huu ni mmea unaojulikana kama THYME. THYME ni mmea ambayo ina umaarufu mkubwa sana. Makampuni mengi yanayotengeneza food supplement wanatumia sana katika kutengenezea dawa zao. Huu ni mmea wa kipekee mno na inatibu magonjwa mengi sana ndugu mtazamaji. Hapa ni original kabisa. Unaweza ukaifuatilia THYME na uone faida zake. Iko katika familia ya mint. Leo nataka nikuelekeze faida zake katika mwili wako. Kwanza kabisa, inaimarisha kinga za mwili, immune, vibaya mno. Na ndio maana nimeona leo nikuletee faida zake. Unaweka kwenye chai safi kabisa, alafu unakunywa glasi yako moja kutwa mara mbili. Itakuweka vizuri kabisa kwa sababu ina vitamini A pamoja na vitamini C, ascorbic acid kwa kiasi kikubwa. Lakini pia mmea huu inasaidia sana mfumo wa hewa. Kama una mafua au kifua makali, basi tumia mmea wa THYME, itakusaidia sana na utakaa vizuri. Lakini pia mmea huu ni nzuri sana kwa kuboresha afya ya moyo na kuondoa lehemu mbaya, bad cholesterol, yani LDL, low density lipoprotein katika damu, endapo utaitumia vizuri. Lakini pia ni nzuri sana kwenye mfumo wa mmeng'enyo wa chakula. Mmea huu ina uwezo mkubwa wa kuondoa gesi tumboni tena kwa kiasi kikubwa, na pia inapambana hata na vidonda vya tumbo. Itafute THYME alafu itumie, itakusaidia sana. Unatumia kama majani yako ya chai, unatumia glasi moja kutwa mara mbili na utapata matokeo mazuri mno. Na mafuta yake pia ni mazuri sana kwa ngozi, na pia inaaminika kwa kuua salmonella pamoja na E. coli katika tumbo la binadamu. Kwa hivyo kama utaitumia itakusaidia sana katika kuua bakteria aina ya E. coli ambao mara nyingi hupelekea hata magonjwa kama UTI, yani urinary tract infection, endapo utaitumia vizuri. Na pia inaboresha afya ya ngozi kama tulivyosema, endapo utaitumia kwa kupaka nje au kwa kunywa, basi ngozi itapendeza sana na utakuwa na muonekano mzuri sana. THYME pia inaongeza sana nguvu katika mwili wa binadamu. Endapo utatumia chai yake na unaweka asali kidogo, glasi moja kutwa mara mbili, basi utapata nguvu vizuri sana. Lakini pia huimarisha kumbukumbu na afya ya ubongo, na ndio maana inafanya vizuri sana kwa wale wenye msongo wa mawazo pamoja na wenye kukata tamaa. Inasaidia sana endapo utatumia chai yake. Makampuni mengi wamekuwa wakitengenezea dawa zao na zinasaidia watu wengi sana. Kwa hiyo wewe unaweza ukaipata fresh kama hivi, basi ikakusaidia sana. Unaona, basi kama utahitaji tunaweza tukawasiliana pia. Kwa hiyo THYME inayo faida kubwa sana katika mwili wako. Na kwa siku ya leo sina la ziada ndugu msikilizaji, usisahau kusubscribe, kushare na kucomment ili watu wengine nao waweze kupata elimu hii. Asanteni na tukutane katika video nyingine.